Kupa sifa, utukufu na heshima taratibu taratibu. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Tuko tayari kusikia kutoka kwako e Bwana, nasi tukiliadhimisha jina lako Mungu mtakatifu, kwa sababu hakika wewe ni wokovu wetu, wewe ni ulinzi wetu e Bwana na utukufu wetu, wewe ni nguvu zetu na mamlaka yetu e Bwana. Tuko tayari kusikia kutoka kwako Jehova Yire. Baba, gusa namna tunavyowaza, namna tunavyofikiri, namna tunavyofanya maamuzi e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. In the name of Jesus Christ we pray, believe. Hallelujah. Asanteni waimbaji. Mungu awabariki sana. Unaweza ukakaa mahali ulipo, na naamini tayari una Biblia yako, una kalamu yako na daftari yako kwa ajili ya kuchukua na kuandika yale ambayo Mungu atakuwa anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, huu ndio wakati muhimu kabisa kuliko wakati mwingine wowote, kwa sababu neno la Mungu ndilo linalogeuza maisha yetu. Kataa neno la mtu mwingine awaye yote, lakini sio neno la Mungu aliye hai. Usikubali mtu akuchekechekea, kuangalia angalia, kusemesha semesha. Hapana. Sikiliza neno la Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ujumbe ambao Mungu ametupa mchana huu wa leo unatoka katika kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 6 na mstari ule wa 22 mpaka ule wa 27. Hesabu sura ile ya 6 mstari wa 22 mpaka ule wa 27, Biblia inasema namna hii. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe ambao Bwana amenipa kwa msaada wa Roho Mtakatifu nimeupa kichwa chenye maneno yanayosema baraka za Mungu katika maisha yako. Sasa wewe ukiandika unaandika katika maisha yangu, baraka za Mungu katika maisha yangu. Baraka za Mungu katika maisha yangu. Na maandiko Kama nilivyokuambia, tunayoyasimamia ni Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 mpaka ule wa 27. Na ujumbe huu nitauhubiri kwa wiki kadhaa, kama sio mbili tatu. Kwa hiyo usisikize ujumbe nusu, hakikisha unamaliza hii series kwa sababu ni mambo ya msingi sana. Na kwa kuanza, labda niseme kwamba maisha ya kwako na ya kwangu hayapewi thamani na mafanikio, lakini maisha yako na maisha yangu yanapewa thamani na baraka za Mungu aliye hai. Uthamani wa maisha yako haupo kwenye mafanikio, chukua hiyo vizuri sana, bali uthamani wa maisha yako na maisha yangu umebebwa na baraka za Mungu aliye hai. Unaniuliza mchungaji, ni kwa nini? Angalia habari za Esau. Kwa nini Esau, ukiangalia ile Mwanzo sura ya 27 mstari wa 24, wa 34, 38 kule. Kwa nini Esau alilia sana alipokosa baraka za baba yake? Alilia sana. Jiulize kwa nini, wakati yeye alikuwa mwindaji hodari. Alikuwa mwindaji hodari. Angeweza tu kusema kwamba mimi maisha yangu mimi, mimi ni mwindaji, nimefanikiwa, tunaweza nikaua wanyama na maisha yangu yakaendelea. Maisha yangu yakaendelea. Lakini kwa nini alilia sana alipokosa baraka? Ni kwa sababu baraka ya Mungu ndiyo inayoelekeza maisha yako. Hatima yako haijabebwa na mafanikio, fedha, sijui, hatima yako imebebwa na baraka za Mungu aliye hai. Ndio maana Esau pamoja na kwamba alikuwa mwindaji, angesema kwamba mimi kwenye maisha yangu mimi nitapambana tu, lakini alipojua amekosa baraka, akajua amepoteza destiny, amepoteza hatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukimwangalia Yakobo sura ile ya 32 kitabu cha Mwanzo mstari wa 26 kuendelea pale, Yakobo alikutana na malaika wakapambana kweli. Malaika akamwambia, Bwana, kuna kucha saa hizi, hebu niachie mienendo zangu. Yakobo akamwambia nini? Akamwambia, sikuachi usiponibariki. Mpaka nihakikisha umenibariki ndio unaondoka. Hujanibariki mimi sijakuacha. Ninakushangaa sana wewe unayemwacha Yesu Kristo leo na hujafikia baraka zozote. Unahangaika na mambo yasiyoeleweka. Mimi ningekuwa ndio wewe, ningekuwa kama Yakobo kumwambia Yesu, hapa hatujaachana mpaka umenibariki, na utakaponibariki hamna namna nitakavyokuacha. Hamna. Hamna. Ndio maana Daudi na yeye anachomekea hapo, anaweka, anasema, tangu nimekuwa kijana na sasa mimi ni mzee, sijaona mwenye haki wa Mungu akiachwa, wala watoto wake kuombaomba mkate. Maana yake nini? Maana yake baraka za Mungu ndio zilizokuwa zinaamua kwenye maisha yangu. Nimemuona Mungu akinitunza, nimemuona Mungu akinipa afya njema, nimemuona Mungu akinipigania dhidi ya maadui. Baraka zake ndizo zilizoleta thamani katika maisha yangu. Glory be to God. Lakini ukiangalia kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Paulo anasema pale, anasema kwamba waheshimu baba na mama yako ili upate kuwa na heri duniani na maisha marefu. Maana yake nini? Maana yake wingi au urefu wa maisha yetu umefungamanishwa na heshima yetu kwa wazazi, kwa sababu wazazi wamebeba baraka ya kutufanya sisi tuishi muda mrefu au tufupishe maisha yetu. Kwa hiyo kufupishwa kwa maisha yako au kurefushwa kwa sehemu nyingine kunategemea sana heshima ulionayo kwa wazazi wako, kwa sababu wazazi ni watu ambao Mungu amewapa mandate ya kuachilia baraka kwenye maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi nilikuwa kila nikimtembeleaga baba yangu, namwambia baba nibariki. Kila nikimtembelea baba yangu namwambia baba nibariki. Tamka tu maneno, niwekee mkono, kwa sababu baraka yako kwenye maisha ndiyo itaongoza maisha yangu, ndiyo itaongoza maisha yangu na mke wangu na watoto wangu. Baba nibariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Tuko pamoja wana wa Mungu. Sasa hitaji kubwa la wana wa Israeli kwa wakati ule lilikuwa ni baraka ya Mungu na sio mafanikio. Kwa sababu Israel walikuwa wamefanikiwa kwa jinsi ya nje, kwa sababu walivyotoka Misri, Biblia inasema walitoka na mali mengi na viatu vyao havikuchakaa. Unajua, miaka na miaka, miaka 40 wanatembea namna hiyo. Walikula chakula, walikula mana na vitu vya namna hiyo, waliona miujiza. Kwa mtazamo wa kawaida walikuwa watu waliofanikiwa kimaisha, lakini walikuwa watu waliokosa baraka za Mungu. Walihitaji baraka za Mungu zaidi kuliko mafanikio ya nje. Mafanikio ya nje pekee hayakuwa ni kigezo cha ushirika wao, cha ushirika sahihi na Mungu wao. Walikuwa na mali lakini walikosa uhusiano na Mungu. Mungu alitaka waelewe kwamba baraka sio vitu, bali baraka ni Mungu mwenyewe akiwa pamoja nao. Chukua hiyo. Baraka ni Mungu mwenyewe akiwa pamoja na wewe. Usimuache Mungu, mwanangu, usimuache. Ndio maana Daudi akamwambia Suleimani, muabudu, mtumikie, muheshimu Mungu wa baba yako. Ukimwacha na yeye atakuacha. Lakini ukimcha na kumtumikia na kumtafuta kwa bidii, na yeye ataonekana kwako milele. Manake baraka yake itakuwa pamoja na wewe. Wanangu Potters, nawaambia chukueni haya maneno. Chukueni haya maneno. Acha chochote kwa ajili ya Mungu, lakini usimwache Mungu kwa ajili ya chochote. Usimwache Mungu kwa ajili ya chochote, kwa sababu Mungu ndiyo baraka yako. Kuna ule wimbo unaimbaga wakati wa ndoa, unaimbaga nasema, ndoa yetu Bwana ndiwe baraka. Baraka yetu kwenye ndoa ni Mungu, sio fedha, sio magari, sio chochote. Baraka yetu kwenye ndoa ni Mungu. Mmemwacha Mungu kwenye ndoa yenu, mmepoteza baraka ya Mungu aliye hai. Hata mngekuwa na majumba namna gani, hata mngekuwa na vitu vya namna gani, mmemwacha Mungu, mmekataa baraka ya Mungu aliye hai. Sasa hawa wana wa Israeli hawa, kulikuwa na udanganyifu mkubwa uliokuwa unaendelea kwenye taifa lao kwa habari ya baraka. Kulikuwa na wachawi, kulikuwa na waonaji, kulikuwa na makuhani wa kipagani waliokuwa wamewaaminisha wana wa Israeli kwamba wao wanaweza kuwabariki. Walimu wa uongo, wachawi wanaweza kuwabariki. Na wewe fuatilia vizuri Biblia, utaona kule kina Balaamu walikuwa wao wanaaminiwa kwamba akibariki mtu anabarikiwa, akimlani mtu analaaniwa. Kwa hiyo kulikuwa na uongo wa namna hiyo kiasi kwamba watu waliacha kumtazama Mungu kama baraka yao, wakawa wanatafuta baraka kwa manabii waongo wa feki feki, wachawi wachawi namna hiyo. Sasa Mungu akaona hii hali hii hapana. Na haya ndio maisha tunayoishi sasa. Watu wanatafuta baraka kwa watu, lakini sio kwa Mungu aliye hai. Wanatafuta baraka kwa manabii, wanatafuta baraka sijui kwa maprofet, sijui wanatafuta baraka sijui kwa nani, kwa mitume, sijui kwa nani. Nataka nikwambie hivi, baraka iko kwa Mungu peke yake, na nitakuonyesha kadri tunavyokwenda na kujengea msingi tu. Na kujengea msingi tu. Hilo ni tatizo la kwanza lililokuwa kwa wana wa Israeli. Wamemwacha Mungu, wanatafuta baraka kwa watu.
Lakini ndio maana sasa Mungu anatoa maelekezo. Mungu anatoa maelekezo kwa Musa. Anamwambia, mwambie Haruni na watoto wake, hivi ndivyo watakavyowabarikia watu wangu. Mungu anatoa namna ambavyo makuhani watoto wa Haruni watakavyobarikia watu wake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka kujitofautisha na wahuni wahuni huko mtaani ambao wanajifanya wao wanatoatoa baraka. Kwa hiyo anasema mimi natoa mfumo wangu ili kuonyesha tofauti na manabii wa uongo na watu wa design hiyo wanaojifanya kwamba wao wanatoa baraka. Na ili nithibitishe kwamba anayebariki sio kuhani wala sio binadamu mwenyewe, naye bariki ni mimi Mungu. Kwa hiyo waambie wana wa Haruni, hivi ndivyo watakavyowabarikia watu wangu. Anasema waambie wasemeje, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Lakini jambo la pili anawaambia kwamba wahakikishe kwamba hivi ndivyo watakavyokuwa wameliweka jina langu juu ya wana wa Israeli. Jina la Mungu lazima liwe juu ya watu wa Mungu. Alafu mchungaji akitamka baraka zinakwenda. Jina la Mungu kuwa juu ya watu maana yake nini? Maana yake Mungu alikuwa anataka kujihakikishia kwamba hao watu hawako chini ya miungu wengine. Hao watu wako wana ushirika na yeye, wana mahusiano na yeye. Ndio maana akasema hivi ndivyo wataliweka jina langu. Anapozungumzia jina, anazungumzia nafsi ya Mungu, anazungumzia uwepo wa Mungu, anazungumzia mamlaka ya Mungu. Anasema hivi ndivyo watakavyoliweka jina langu juu ya watu wangu, na wakitamka hayo, anasema mimi nitawabarikia. Sio mchungaji atawabarikia, sio nabii, anasema mimi nitawabarikia. Nita maana yake sosi ya baraka ni Mungu mwenyewe. Hayuko mchungaji ambaye yeye ndio sosi ya baraka. Hayuko nabii ambaye yeye ndio sosi ya baraka. Hakuna mtumishi wa Mungu yoyote ambaye yeye ndio sosi ya baraka. Mungu anasema kila mtu anapaswa kujua kwamba mimi Mungu, yeye ndiyo chanzo cha baraka. Tunachotakiwa sisi kufanya ni nini? Ni kuwashikamanisha watu na jina la Bwana, ni kuwashikamanisha watu na mamlaka ya Mungu aliye hai. Wawe wameshikamana na Mungu aliye hai. Alafu tukitamka baraka ambazo Mungu ametuambia tutamke, zinakwenda moja kwa moja. Lakini kama wewe jana umetoka kwa mganga wa kienyeji, maana yake umejitiisha, jina la Mungu wa mganga wa kienyeji ndio liko juu yako. Unakuja kanisani huna toba, huna chochote. Nikiachilia baraka kwa Mungu aliye kutoka kwa Mungu aliye hai, kwako zinakuwa kama laana, kwa sababu wewe umejifunganisha na miungu ya kwenu, lakini sio Mungu aliye hai. Umejifungamanisha na miungu ya giza. Ndio maana mganga wa kienyeji hawezi kutamka kwangu mimi alafu vitu vikatokea. Mimi siko chini ya Mungu wake, siko. Lakini wewe unapokwenda kwa mganga wa kienyeji anakuchanja chale na anakutamkia maneno ambayo na wewe utaambiwa itikia, itikia, unaitikia ile mizimu. Maana yake jina la Mungu wa mganga wa kienyeji linakuwa juu yako. Kwa hiyo atakachotamka mganga kitakuja kwako. Na ndio maana siku hizi unaona watu wanasema nyumba ya matamko, nyumba ya matamko, kwa maana kwamba ukiingia kwenye hiyo nyumba ukitamkiwa basi vitu vinakuwa. Swala sio kutamkiwa, swala ni nani anakutamkia na wewe umeshikamana na Mungu yupi? Na Mungu yupi? Sio kila mtu tu alikuwa ni wa kutamka baraka kwa wana wa Israeli. Hapana, hapana. Na leo hii tunapenda kutamkiwa sana, tunapenda wanatutamkia nini? Wamejifungamanisha na Mungu yupi? Mungu anasema hivi ndivyo utakavyowabarikia wana wa Israeli, utaweka jina langu juu yao, watashikamana na mimi, Mimi kuonyesha kwamba nina mamlaka juu yao, mimi ni Mungu wao. Alafu kitakachotamkwa mimi nakwenda kuachilia baraka za kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui na yeye ameiba system ya kimungu. Wanatamka tamka tu, wanatamka tamka tu, wanatamkiwa tamkiwa tu. Anasema Mungu, ndipo nami nitawabarikia. Maana yake kamwe kama sioni vigezo ambavyo nimeviweka namna hii, hata huyo mchungaji wako angetamka maneno mengi kiasi gani, siwezi kuruhusu baraka yangu, kwa sababu baraka ya Mungu sio yale maneno ya mchungaji. Chanzo kinatoka kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo lazima tufuate principle, kanuni na utaratibu wa Mungu. Ndio maana ukija hapa tunakwambia kwanza jipatanishe na Mungu. Kwanza tubia dhambi zako kutoka moyoni, geuka na kuacha maovu yako, ili kwa mujibu wa taratibu za Mungu, mchungaji akitamka baraka ya Mungu, Mungu aweze kuiachilia ile baraka kwenye maisha yako. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninapenda watu wote tufahamu kwamba tunaposema baraka za Mungu, maana yake kuna uwezekano mkubwa kukawa kuna baraka ambazo si za kimungu. Si za kimungu. Na Biblia imeweka wazi kabisa katika Mithali 10:22 kwamba baraka ya Bwana hutajirisha. Mithali 10:22, baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo. Baraka yoyote inayokuja ikiwa imechanganywa na huzuni, hiyo sio baraka ya Mungu. Hiyo sio baraka ya Mungu. Nitakueleza huko tunavyokwenda kidogo kidogo na kujengea msingi. Kwa mfano, Mungu anasema mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri. Utajiri ni mafanikio, sio baraka. Lakini nguvu ya kukupa utajiri, hiyo ni baraka. Sasa kama shetani ndio amekupa nguvu ya kupata utajiri, uwe na uhakika hiyo baraka itakuja na majuto. Itakuja na majuto. Utaambiwa lala chini, utaambiwa hela usiende kumpa mama yako wala ndugu zako wasifaidike, wewe gawa tu huko nje. Utaambiwa tu uwe unavaa suruali tu, usivae kaptula hata siku moja. Utaambiwa vitu vya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu baraka inayotoka kwa shetani inakuja na majuto. Lakini inayotoka kwa Mungu haiji na majuto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaambiwa mtoe kafara mama yako unayempenda sana au mke wako. Sasa ukishafanya hivyo, hiyo baraka, huo utajiri una nini tena? Una nini? Ni majuto tu. Kwa sababu sio baraka ya Mungu. Sasa Mungu alipomuumba mwanadamu na kumpa zawadi ya maisha, alijua kwamba maisha hayawezi kuwa na thamani bila baraka yake. Alijua kwamba maisha hayawezi kuwa na thamani bila baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu ndiyo inafanya maisha kuwa maisha, ndiyo inaleta thamani katika maisha. Kwa hiyo tunahitaji baraka ya Mungu katika biashara zetu, tunahitaji baraka ya Mungu katika masomo yetu, tunahitaji baraka ya Mungu katika ndoa zetu, katika huduma tunahitaji baraka ya Mungu. Ndiyo maana Mungu alipomuumba mwanadamu alihakikisha amembarikia. Alihakikisha amembarikia. Ndio maana ukiangalia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Lakini nikusomee ule wa 27. Anasema Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa jinsi ya mwili unamuona Adam peke yake, lakini kwa jinsi ya rohoni unamuona Adam na Hawa, ingawa Hawa alikuwa hajadhihirishwa bado, lakini na yeye alipokea nini? Alipokea hiyo baraka ya rohoni. Sasa mbaraka na yeye Eva Alikuwa ameupokea kwa jinsi ya rohoni. Ukiangalia mstari wa 28 anasema hivi, Mungu akawabarikia kina nani? Ni Adam na Eva, akawabarikia. Eva yuko wapi? Yuko katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo baraka ni kitu cha kiroho kwanza kabla hakijawa cha kimwili. Baraka ni kitu cha rohoni kwanza kabla hakijawa cha mwilini. Ndiyo maana Rebeka kwenye Mwanzo sura ya 25 alipokuwa tasa, mume wake akaenda kumuomba Bwana, Bwana akampa ujauzito. Wale watoto wakawa wanashindana kule tumboni, wanapigana. Rebeka akarudi kwa Bwana akamwambia, afadhali nife tu kama mambo yenyewe ndio hivi. Bwana akamwambia namna hii, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Alafu sikiliza maneno haya, hizo baraka hizo anatamka tangu watoto wako tumboni. Anasema tazama, baraka hizo, kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili. Hiyo ni baraka. Na mkubwa atamtumikia mdogo. Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukasema kama kuna kalaana fulani. Ni baraka. Mkubwa kumtumikia mdogo sio laana, ndio baraka yake iko hapo. Iko hapo. Kibinadamu unaweza ukasema sasa mimi mkubwa nitamtumikia, lakini Mungu ndio ametoa baraka yako wewe kama mkubwa iko kwenye kumtumikia mdogo wako. Ndivyo Mungu alivyopanga utaratibu. Nje ya hapo hauna mbaraka. Sasa usifikiri mkubwa kumtumikia mdogo kama nilivyosema ni laana. Hapana, Mungu ni utaratibu wake wa baraka. Kuna watu wengine hawaamini, akikaa chini ya mtu anatumika na atapewa na maneno na kila kitu, unatumikishwa tu, unafanya nini, lakini unajuaje kama baraka yake iko hapo chini ya mtu huyo aliyokuwa naye? Na wengine bila kujua wametiwa maneno wakaondoka namna hiyo, wakapoteza na baraka zao, wakapoteza. Kwa sababu gani? Hawakumsikia Mungu, walisikia maneno ya watu kwamba wewe utamtumikia mdogo wako mpaka lini? We ni mjinga sana. We, kama nabarikiwa ninapomtumikia mdogo wangu kuna tatizo gani? Kama baraka ya Bwana iko pamoja na mimi ninapokuwa chini ya mtu mwingine kuna tatizo gani? Ndio maana sehemu nyingine anasema, ni nani atakayewapa mali yenu wenyewe kama hamui waaminifu kwa mali au kwa kazi ya mtu mwingine? Hizi ni baraka zinatamkwa juu yao kabla hawajazaliwa. Kabila moja itakuwa hodari kuliko nyingine, Mungu anatamka. Kwa hiyo wakizaliwa zile baraka zinakuwa juu yao, kutengeneza aina ya maisha Mungu aliyoikusudia. Baraka kazi yake ni kukutengenezea aina ya maisha ambayo Mungu alikukusudia. Ndio maana shetani alipokuja akawavuruga Adamu na Hawa, aliharibu baraka za Mungu. Maana yake aliwapa aina ya maisha ambayo Mungu hakuikusudia, sio Mungu aliyoitengeneza. Wewe leo hii uko hapa, umeingia katika baraka za Mungu. Mungu anakutengenezea aina ya maisha aliyoyakusudia kupitia baraka zake, lakini adui anakutoa kwenye baraka za Mungu. Anakutengenezea aina ya maisha ambayo Mungu hakuwa amekusudia kwenye maisha yako. Utaenjoy vipi baraka za Mungu? Sasa kwa sababu hiyo, baraka ni neema ya Mungu. Baraka ni uwepo wa Mungu inayomwezesha mtu kuwa na kufanya kama Mungu alivyokusudia. Baraka ya Mungu inakuwezesha wewe kuwa mwanaume Mungu aliyemkusudia katika ndoa, alafu kufanya kama vile Mungu alivyokusudia. Kama hujawa mwanaume Mungu aliyemkusudia kwenye ndoa, ukiingia kwenye hiyo ndoa huwezi kufanya vile Mungu alivyokusudia. Kama hujawa mwanamke Mungu aliyemkusudia kwenye hiyo ndoa, huwezi kufanya yale Mungu aliyokusudia. Ndio maana watoto wangu nawaambia, watoto wa kike mko hapa nisikizeni kwa makini, na watoto wa kiume mko hapa nisikizeni kwa makini. Maisha yako ya ndoa uko mbele Yanatengenezwa sasa. Uimara wa ndoa yako huko unakokwenda unaanza sasa, na uharibifu na ulegelege wa ndoa yako huko unakokwenda unaanza sasa. Ni aina gani ya maisha ulionayo? Ni baraka ipi inakutengeneza wewe? Ipi? Wewe mtoto wa kiume sasa hivi unaanza kwenda kwenda na wake za watu na nini? Wewe ukiingia kwenye ndoa unaenda na aina gani ya maisha? Wewe mtoto wa kike unadanganya danganywa na waume za watu na waume. Ukiingia kwenye ndoa utakuwa na aina gani ya maisha? Kataa hiyo, kataa, kataa. Baraka ya Mungu inakutengeneza uwe mtoto wa kike Mungu aliyemkusudia. Akikukutanisha na mtoto wa kiume Mungu aliyemkusudia. Ni familia ya kimungu ambayo inamcha Mungu na kutengeneza na kuishi kwenye baraka Mungu alizokusudia. Lakini shetani anawavuruga mapema. Msikubali wanangu, msikubali. Msikubali. Na kama mnabisha, wekeni rekodi ya mahubiri haya. Wekeni rekodi ya mahubiri haya. Mtakuja kuniambia, baba ulihubiri siku fulani, ninaona kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia. Maana yake aliachilia uwepo wake. Maana yake aliachilia neema yake kwao. Mungu aliwapa radhi yake. Mungu aliwapa kibali. Mungu aliwawezesha kufanya nini? Moja, kuzaa. Zaeni mkaongezeka. Aliwawezesha kuongezeka. Aliwawezesha kuijaza nchi. Aliwawezesha kuitiisha nchi, kudhibiti, kuiweka chini ya mamlaka. Aliwawezesha kutawala, kuwa juu ya. Kutawala ni kuwa juu ya, maana yake kuongoza. Na huwezi ukatawala kama huwezi kujitawala. Chukua hiyo. Huwezi ukatawala ndoa yako, huwezi ukatawala huduma yako, huwezi ukatawala mazingira yako kama huwezi kujitawala. Unaniambia mchungaji, kwani nawezaje kushindwa kujitawala? Ukiambiwa kanisani unatakiwa ufike saa 3, ukafika saa 3 na dakika 2, wewe huwezi kujitawala. Huwezi kujitawala. Na kama huwezi kujitawala, wewe unaweza ukamtawala mkeo? Huwezi. Kwa sababu umeshafeli kujitawala wewe. Umeshindwa kujishinda wewe, huwezi kumshinda mtu mwingine. Mtu mwingine akaandika mahali akasema, if you want to conquer the world, conquer first yourself. Huwezi kuushinda ulimwengu kama hujajishinda wewe. Shinda usingizi wako, shinda tamaa zako, shinda appetite zako, shinda mawazo yako, shinda fikra zako, shinda mihemko yako, shinda, ndipo utawashinda na wengine au kushinda ulimwengu. Lakini tamaa inakuburuza, mawazo ya hovyo inakuburuza, mihemko inakuburuza, sijui nini inakuburuza, watakuja marafiki watakuburuza, hata Mungu akisema nini utakuja atakuburuza, utakuwa unaishi maisha ya hovyo. Hawa watu walipewa baraka ya kujitawala, walipewa baraka ya kutawala mazingira yao, lakini tutaona huko mbele jinsi ambavyo ilivyoharibiwa. Kwa hiyo unaweza kuona baraka ya Mungu haitegemei nguvu ya kibinadamu, ila mahusiano na Mungu. Ndio maana kwenye Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8, Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8 anasema hivi: na Mungu aweza kuwajaza, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Kila neema kwa wingi. Mungu sio mchungaji. Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, yani mpate kuzidi katika mapenzi ya Mungu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema. Neema hapa inasimama kama baraka, kwamba Mungu aweza kuwajaza baraka zake. Na hiyo baraka kazi yake ni nini? Kazi yake ni kuleta riziki, riziki.
Ikikupa riziki na inakufanya uweze kuwa mzuri katika kila tendo jema, uweze kuzalisha matendo mema, uweze kutenda mapenzi ya Mungu. Huna baraka ya Mungu, huwezi wewe kutenda mapenzi ya Mungu, kwa sababu baraka ya Mungu ndiyo siku zote inatupeleka katika mwelekeo ambao Mungu anautaka. Baraka ya Mungu kwako, baraka ya Mungu kwako, Mungu anapokubariki ni ili wewe upate kuzidi katika mapenzi yake. Mungu hakubariki ili wewe uendelee na mambo ya kipuuzi na yasiyo mapenzi yake. Mungu akikubariki, tutaona huko mbele, akikupa afya njema, sio kwa ajili ya kwenda kufanya mambo machafu. Akikupa nguvu ya kupata utajiri, ni ili wewe udumu katika mapenzi yake na si vinginevyo. Unadhani Mungu anashindwa kukufanya wewe ukalale Muhimbili pale mwaka mzima? Mungu anashindwa, lakini ameamua kukubariki. Usiitumie hiyo baraka vibaya, mtu wa Mungu. Usiitumie hiyo baraka kumtukana Mungu. Hapana. Sasa ukija kwenye Mwanzo sura ya 3, unaona mahusiano ya Mungu na mwanadamu yanaharibika, baraka ya Mungu inapotea. Haribu mahusiano yako na Mungu, alafu njoo hapa kanisani, mchungaji atasema tu Bwana akubariki, Bwana hakuna kitu. Utakuwa unapokea laana kwa sababu mahusiano yako na Mungu wewe mwenyewe unajua yaliharibika na hukuwa na haja ya kutengeneza, wala huna mpango. Lakini zikiitishwa baraka, uko pale mbele. Ni baraka kutoka kwa Mungu yupi usiyemtii wewe? Baraka kutoka kwa Mungu yupi usiyemcha wewe na kumhofu? Yupi? Unataka baraka zake lakini hutaki mahusiano na yeye. Unataka baraka zake lakini hutaki mahusiano. Haiwezekani. Ndio wale watu wa dunia wana nyimbo yao wanasema nini? Hela yake nakula lakini siji siji. Nakwambia unajidanganya, unajidanganya. Kula hiyo hela yake alafu uone. Hakuna free lunch. Eti nakula alafu siji siji. Nakwambiaje utaitapika hiyo, utaitapika. Haiwezekani uchukue kitu cha mtu alafu eti useme huendi, huendi. Mimi nakwambia hakuna hiyo, hakuna. Na Mungu hawezi kuachilia baraka kwa mtu ambaye anajua kabisa hayuko pamoja na, akimbariki anakwenda kufanya mambo mengine yasiyo na utukufu wa Mungu. Huyo Mungu hawezi. Mungu hawezi. Eti siji, unamdanganya nani? Unamdanganya sisi hapa? Kula. Atakufuata hata usiku, atakufuata. Atakwambia ulikula. Sicheki mimi niko kazini. Atakufuata hata usiku, utatapika hiyo. Usile cha mtu, usile. Yaani kile kitendo tu cha kusema umechukua umekula, we manake umekubali tayari. Utaki utaenda, unataka utaenda. Mwanadamu akabaki na mafanikio akiwa amepoteza baraka ya Mungu. Hii ina maana unaweza kuwa na mafanikio lakini usiwe na baraka ya Mungu. Lakini huwezi kuwa na baraka ya Mungu ukakosa mafanikio. Maana yake baraka ya Mungu imebeba mafanikio, lakini sio lazima mafanikio yabebe baraka ya Mungu. Unaweza ukawa na magari na majumba na nini, hayo ni mafanikio, lakini sio lazima yawe na baraka ya Mungu. Lakini haiwezekani uwe na baraka ya Mungu alafu ukose mafanikio. Kwa hiyo hatuna haja ya kufukuzana na mafanikio, tuna haja ya kuzitafuta baraka za Mungu. Na ili tuzitafute, njia moja ya kutafuta baraka za Mungu ni kudumisha mahusiano bora na Mungu aliye hai. Glory be to God. Unajua, yani ninachosema ni kwamba baraka imebeba mafanikio, lakini mafanikio hayajabeba baraka ya Mungu. Na ndio maana Zaburi 127 mstari wa kwanza anasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Maana yake utaijenga hiyo nyumba, utakuwa na nyumba, umefanikiwa. Lakini Biblia inasemaje? Umefanya kazi bure. Kwa sababu gani? Una nyumba sawa, una majumba sawa, lakini hauna baraka ya Mungu. Hauna baraka ya Mungu. Ulitakiwa ujenge nyumba ukiwa pamoja na Bwana. Unatakiwa ufanye hiyo kazi Ukiwa pamoja na Bwana. Unatakiwa usome masomo yako huko chuoni ukiwa pamoja na Bwana. Unatakiwa umtumikie Mungu kwenye uimbaji, kwenye kuhubiri ukiwa pamoja na Bwana. Kama unaimba, hata kama ungekuwa kama malaika namna gani, lakini humheshimu Mungu aliye hai, unajua uimbaji wako, Biblia inasema ni kelele, ni uimbaji usio na baraka mbele za Mungu aliye hai, ni uimbaji usiompa Mungu heshima, hata kama watu wanafurahia, wanaona wamebarikiwa, lakini ni uimbaji
Uliokosa baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Kwa hiyo
ndoa pasipo Bwana Yesu ni ndoa, ila ni ndoa isiyo na baraka za Mungu aliye hai. Umefanikiwa kuoa mke, hakuna shida. Umefanikiwa kukaa na huyo mwanaume kwa utaratibu wako uliofuata wewe mwenyewe, ni ndoa sawa, lakini haina baraka ya Mungu. Haina. Ndoa yetu Bwana ndiwe. Tumeanza huduma, kama hatuna Mungu, hatuna baraka ya Mungu. Ni huduma tu linakwenda linakwenda, lakini kama Mungu hayupo, hatuna baraka yake. Ndiyo maana kwenye Marko sura ya 8 mstari wa 36 anasema, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Ulimwengu wote unao magari, majumba, vyeo na kila kitu, lakini hasara ya nafsi yako. Kwa nini? Kwa sababu huna baraka ya Mungu. Manake huo ulimwengu wote huo hauna baraka ya Mungu, sio baraka ya Mungu. Kwa hiyo ukiupata huo ulimwengu alafu ukapoteza nafsi, kazi mojawapo ya baraka ya Mungu ni kutunza nafsi yako. Lakini watu tunapenda kupata ulimwengu, hatuko tayari kupata baraka za Mungu. Matokeo yake tunakuwa na kila kitu kama Yesu anavyosema, lakini tunapoteza nafsi zetu. Mafanikio yanategemea, wanangu, bidii, maarifa au mbinu za kibinadamu, mbinu za kibinadamu. Ndio maana hata mtu ambaye hamchi Mungu anaweza kuwa na majumba, anaweza kuwa na magari, anaweza kuwa na vyeo tu, kwa sababu ya juhudi za kibinadamu. Lakini baraka ya Mungu msingi wake ni mahusiano mazuri na Mungu. Baraka ya Mungu msingi wake sio matamko tunayotamka tamka, hapana. Msingi wa baraka za Mungu kwenye maisha yako ni mahusiano yako na Mungu. Watu waanze kufuatilia tangu ulipokuwa mtoto wa kike umeendaje, tangu ulipokuwa mtoto wa kiume. Ndio maana Daudi anasema, mimi tangu nilipokuwa kijana mpaka leo ni mzee, mimi sijaona mwenye haki wa Bwana akiachwa, wala watoto wake kuombaomba mkate. Maana yake nini? Alitembea na Mungu kutoka ujana wake. Wewe leo una excuse gani kama kijana ya kuto kutembea na Mungu aliye hai? Una excuse gani kama kijana ya kuto kumcha Mungu aliye hai? Una excuse gani? Ukiupata ulimwengu wote umefanikiwa, lakini huna baraka ya Mungu, nafsi yako inapotea. Ndio maana sasa anasema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa pili, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 2. Sikiliza kwa makini haya maneno. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana, sio sauti ya rafiki yako, sio sauti ya mtu mwingine, sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Wanangu, tumepoteza bidii, ndio maana hamtaki kusikiliza hata yale tunayowatumia kwenye simu zenu hamtaki. Kwa sababu gani? Hatuna bidii ya kusikia sauti ya Bwana. Itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Sikia, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa ya dunia, Mstari wa pili, na baraka hizi zote, Yesu nakupenda, na baraka hizi zote, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Zitakujilia na kukupata. Manake sio wewe utakayekuwa unahangaika kuzitafuta. Leo uko kwa mtumishi huyu, kesho uko kwa nani, sijui uko kanisa gani, eti unatafuta baraka. Ujui neno la Mungu. Anasema baraka zitakujilia, manake zitakutafuta ulipo, zitakutafuta mpaka zikupate, mpaka zikupate. Ndio mfumo Mungu alioweka. Wewe kazi yako ni kusikia sauti ya Bwana na kudumisha mahusiano yako na Bwana. Haijalishi uko wapi. Anasema baraka zitakufuata, baraka zitakufuata. Baraka zitakufuata mpaka zikupate. Haijalishi uko mjini, ule mstari wa 3, au uko shambani, haijalishi. Ukiwa mjini zitakufuata mpaka zikupate. Ukiwa shambani zitakufuata mpaka zikupate. Uko chuoni zitakutafuta, zitasema hapa kuna mtu wangu, hapa katikati ya wanachuo 2000 kuna mtu wangu nimetumwa nimbariki, yuko wapi? Zitakufuata. Katikati ya wana potters zitakuja, zitasema yuko wapi? Zitaruka huyu, zitaruka huyu, zitaruka huyu, zitakwenda mpaka zikupate mahali ulipo, mahali ulipo. Mwangalie Daudi. Baraka ya Mungu ilimfuata akiwa machungani. Kaka zake wote magiant wale mahandsome, alivyokuja pale mtumishi wa Mungu kupaka mafuta, kujitwalia mtumishi, waliletwa watu wanaojulikana, wenye sura zao, wenye fiziki zao, lakini baraka ya Mungu ilikataa kushuka. Baraka ya Mungu ikamfuata machungani na ikampata. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akisema yes, nobody can say no. Ndio maana tunza mahusiano yako na Bwana, ili watu hata wakisema hapana, Mungu akisema yes, hakuna litakalozuia. Mlango atakaofungua yeye hayupo wa kuufunga, na mlango atakaofunga yeye hayupo wa kufungua, kwa sababu ndiye Mungu anayeamuru baraka kwenye maisha yetu, na baraka zake ndizo zinazotengeneza aina ya maisha tunayotakiwa kuishi. Aina ya maisha unayoishi kwenye ndoa yako sio yale Mungu aliyokusudia. Therefore huwezi kuipata baraka ya Mungu. Leo tunazurura kweli kutafuta baraka. Daudi baraka ilimpata machungani. Kwa nini? Mungu anasema nimemuona mtumishi wangu nami nimempaka mafuta, mtu anayeupendeza moyo wangu. Yuko wapi katika Potters? Mtu ambaye Mungu atajivunia, atasema huyu ni mtoto wa kike anaupendeza moyo wangu, huyu ni mtoto wa kiume anaupendeza moyo wangu, huyu ni mtumishi katika Potters anaupendeza moyo wangu, huyu ni mwanamama anaupendeza moyo wangu. Yuko wapi mtu wa namna hiyo? Baraka ya Mungu itamtafuta mpaka impate. Unajua, hata watu wangesema maneno gani, hata ungetamkiwa maneno gani, baraka ya Mungu itakutafuta ulipo mpaka ikupate. Mstari wa 4 anasema baraka, kwenye ile Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 4 anasema baraka zitatafuta uzao wako, uzao wa tumbo lako. Hazikutafuti wewe, anasema mpaka uzao wa tumbo lako. Mtoto wako awe Marekani, awe sijui wapi, baraka ile iliyokupata anasema itatafuta uzao wako, itatafuta uzao wako, itatafuta uzao wako. Anasema na uzao wa nchi yako, anasema na uzao wa mifugo yako. Mstari wa 5, baraka italitafuta kapo lako na chombo chako cha kukandia unga. Itatafuta kwamba liko wapi, anafanya kazi gani, nini kazi ya mikono yake. Baraka inatafuta. Kwa nini? Kwa sababu msingi wake ni mahusiano yako bora na Mungu aliye hai. Anasema utabarikiwa uingiapo
Na utabarikiwa utokapo. Haleluya kwa mwana kondoo. Kama ndio unaingia UDSM, wanasema utabarikiwa unapoingia UDSM na utabarikiwa utokapo UDSM. Utabarikiwa uingiapo IFM na utatoka ukiwa umebarikiwa unapotoka IFM. Utabarikiwa unapoingia Potters na utabarikiwa utokapo Potters. Utabarikiwa uingiapo kwenye hiyo ofisi na utabarikiwa utokapo. Yaani baraka zinaangalia umeingia saa ngapi na unapotoka zinaachilia baraka. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia mstari wa 15 kwenye sura hiyo hiyo. Anasema lakini, hebu sema lakini, itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako. Yesu nihurumie. Nipe neema ya kuisikia sauti yako. Anasema lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake, ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Laana zitakutafuta na lazima zikupate. Kama mahusiano yako na Mungu yameharibika na huna mpango wa kuyatengeneza. Neno la Mungu ni kweli wanangu. Neno la Mungu ni hakika. Unaweza ukaona umefanikiwa kwa sababu una vijihela. Umefanikiwa kwa sababu una vitu fulani. Anasema hivi, hujaisikiza sauti yake, laana hizi zitakutafuta na kukupata. Uwe umekimbilia mashambani, uwe umekimbilia mjini, kokote utakakojificha lazima zikupate. Anasema mstari wa 16, zitakutafuta ukiwa mjini, zitakutafuta ukiwa mashambani, lazima zikupate. Zitakutafuta, zitatafuta kazi unayoifanya, zitakaa hapo zilani kazi yako. Zitatafuta watoto wako, hata kama wako Marekani, wako wapi, zitawatafuta ili kuachilia hiyo laana, ili kuachia hiyo laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanangu, maisha yetu yanatengenezwa kwa baraka za Mungu aliye hai na sio mafanikio. Tusihangaike na mafanikio, tuhangaike kutafuta baraka za Mungu. Tunazitafutaje? Kwa kuboresha mahusiano yetu na Bwana. Glory be to God. Wiki ijayo tutaendelea kudadavua haya maandiko yetu ya msingi, ya msingi. Maandiko yetu ya msingi. Simama kwa miguu yako. Eugene uko wapi? Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako, sogea hapa mbele, sogea hapa, yawe na mimi. Kwa mkono wako Bwana umenibariki, kwa mkono wako Bwana umenibariki. Nahitaji kumuona mtu ambaye ananiambia, mchungaji, nimekuelewa kuliko unavyofikiri. Bwana anihurumie. Nahitaji kumuona mtu ambaye anakwenda mbele za Bwana kwa toba na kumwambia Bwana, nimehangaika sana na mafanikio, lakini nimekuacha wewe kama baraka yangu. Mwambie Bwana, wewe ndio baraka kwenye usichana wangu, wewe ndio baraka kwenye uvulana wangu, wewe ndio baraka kwenye ndoa yangu. Nisaidie niimarishe mahusiano yangu na wewe. Yeah.
Baraka zako ziwe na mimi,
Mwambie Bwana ni rehemu. Nimethamini sana mafanikio, nimeona vitu vya nje ni kama ndio baraka yangu, lakini wakati huo huo mahusiano yangu na wewe yameharibika. Mwambie Bwana unisamehe, mwambie Bwana unirehemu. Itanisaidia nini kupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yangu? Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana imarisha agano lako tena na mimi. Mwambie Bwana imarisha agano lako na mimi, e Bwana, ili baraka yako iweze kuwa pamoja na mimi. Mwambie Mungu wewe ndio baraka kwenye ndoa yangu. Mwambie Mungu wewe ndio baraka kwenye utumishi wangu. Mwambie Mungu wewe ndio baraka kwenye maisha yangu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana wewe ndio baraka yangu. Mwambie Bwana wewe ndio ushindi wangu. Mwambie Bwana wewe ndio kila kitu kwangu. Mwambie Bwana nibariki. Ng'ang'ana na Mungu aliye hai kama Yakobo alivyomng'ang'ania malaika akamwambia, sikuachi mpaka unibariki, sikuachi mpaka umebadilisha maisha yangu, sikuachi mpaka umenifungua. Oh, baraka za Bwana zinafungua, baraka za Bwana zinatajirisha, baraka za Bwana ni ulinzi wetu, baraka za Bwana zinaleta amani, baraka za Bwana zinaleta furaha, baraka za Bwana hazina majuto, hazina majuto. Mwambie Bwana bariki ndoa yangu, mwambie Bwana bariki usichana wangu, mwambie Bwana bariki uvulana wangu, mwambie Bwana bariki watoto wangu, mwambie hayupo wa kubariki ya Bwana isipokuwa Mungu umenibariki, hayupo wa kunibarikia isipokuwa Bwana umenibariki. Mwambie sikuachi, kila Jumapili nitakuja kukutafuta, usiku nitaamka nitakutafuta, nyumbani kwangu nitakutafuta, nikiwa nimepanda daladala nitakutafuta, nikiwa niko chuoni nitakutafuta, mpaka Bwana umenibariki. Siwezi kukuacha e Bwana. Maisha yangu wewe ni baraka, kwenye maisha yangu wewe ni baraka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yuko wapi mwana Potas anayelia na kutafuta baraka za Mungu aliye hai? Yuko wapi mwana Potas anayesema Bwana nisaidie, anayesema Bwana usiniache? Nimetangatanga kwenye makanisa mengi, nimetangatanga kwa watumishi wengi, lakini wewe ndiwe baraka ya Bwana. Nimetambua leo kwamba wewe ndiwe baraka. Mwambie Bwana usiniache. Oh, nipe kuzishika amri zako ili baraka yako initafute kama neno lako linavyosema, ili baraka yako inipate e Bwana. Mwambie Bwana sihitaji laana. Mwambie Bwana laana isiende kwa watoto wangu. Mwambie Bwana laana isiende kwa mume wangu. Mwambie Bwana laana isiende kwa mkeo. Mwambie Bwana laana isiende kwenye taifa letu, kwa sababu tumekataa kuzitii amri zako, kwa sababu tumekataa kuzishika amri zako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Yuko wapi mtu aliye serious na baraka za Bwana? Yuko wapi mtu aliye serious na baraka za Mungu aliye hai? Yuko wapi mtu anayejitiisha chini ya mamlaka ya Mungu aliye hai? Mwambie Bwana jina lako liwe juu yangu. Mwambie Bwana jina lako lijifungamanishe na mimi, ili zinapotamkwa baraka zako, baraka zako zinipate e Bwana, baraka zako zinijilie e Bwana, baraka zako zinitafute e Bwana. Baba Mtakatifu, baraka zako zikamtafute mtu mmoja mahali hapa, baraka zako zikatafute ndoa moja mahali hapa, baraka zako zikatafute kijana mmoja mahali hapa, baraka zako zikatafute mtoto mmoja mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Waimbaji mngekuwa mmeshapanda hapa, tumalizie wimbo wetu huu, baraka zako. Yes. Sema kwa jina la Yesu. Nataka sauti yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, mwana wa Mungu, ninaomba toba na rehema. Nimehangaika na mafanikio kwa jinsi ya nje bila kujali mahusiano yangu na wewe, lakini leo nimetambua kuwa na fedha sio baraka, kuwa na nyumba sio baraka, kuwa na vitu sio baraka, lakini baraka ni kuwa na wewe, baraka ni kukuheshimu wewe, baraka ni kukuabudu wewe, baraka ni kutenda mapenzi yako. Mafanikio yako kwenye baraka, mafanikio yako kwenye baraka, lakini baraka yako haiko kwenye mafanikio. Oh Yesu,
Katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, tunakuomba e Bwana, jina lako liwe juu yetu sasa e Bwana. Jina lako e Bwana liwe juu ya mtaa huu na mji huu e Bwana. Baba Mtakatifu, tunaomba Mfalme wa Wafalme, baraka yako ikatujilie na kubadilisha maisha yetu. Baraka yako ikatujilie na kubadilisha ndoa zetu e Bwana. Baraka yako ikatujilie na kuwabadilisha watoto wa kike na watoto wa kiume e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako Jehova. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuinulie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, ukabarikiwe mjini, ukabarikiwe mashambani, na ubarikiwe uzao wa tumbo lako, ubarikiwe uzao wa viuno vyako, ibarikiwe biashara yako, ibarikiwe kapu lako la kukandia unga, yabarikiwe masomo yako, ibarikiwe kuingia kwako na kutoka kwako. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akutendee mema. Bwana akabariki utumishi wako. Bwana akabariki familia yako. Bwana akabariki maisha yako ya kiroho. Bwana akakuinue. Bwana akakutendee mema. Nuru yake ikaondoe giza. Nuru yake ikaondoe giza. Bwana akakuongeze. Bwana akakustawishe. Bwana akakutendee mema. Bwana akakupe afya njema sawa sawa na mapenzi yake, uingiapo na utokapo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wiki hii kwako ikawe ya baraka, wiki hii kwako ikawe ya mafanikio, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Yes.
Umenibariki, yeah, kwa mkono wako kweli umenibariki, yeah, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako Baba yangu umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako
kweli umenibariki. Haleluya. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Ibada yetu imeishia hapa. Wewe ni mtu uliyebarikiwa na Bwana. Usiende kuishi maisha hayo tena. Ishi maisha kama ya mtu aliyebarikiwa na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakie jirani yako baraka za Mungu, salimiana.